مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Inshallah tunaendelea na tiririko darasa yetu ya muda mfupi, kupata chakula cha moyo na Ramadhani hii kujiongezea thawabu na kuitia uzito Ramadhani yetu kwa kusikiliza mambo ya khairi. Inshallah leo tutazungumzia uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba viumbe wake, lakini zaidi tutaingia katika wanyama. Na wanyama wenyewe tutamzungumza mnyama mmoja, lakini tu tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanyama aliowaumba ndani yake kuna mazingatio. Hakuumba bure hao. Tunaona kuna paka, tunasema kaumba bure paka, kaumba bure, hakuumba bure paka. Ndio mzungu hana kazi alikuwa, mzungu hakuumba bure, wala sije kupitikia hiyo. Jengea kufuru ndani ya moyo wako. Mzungu hakuumba kitu bure. Kwenye Qur'ani kasema mwenyewe sijaumba kitu bure. Kila kitu Allah akakiumba mwenyewe kwa nini yake, kwa elimu yake, na mwenyewe matakwa yake, na faida ndani yake ipo, si hatujui. Kama sisi tulivyoumbwa, hatujaumbwa bure. Basi na wanyama vile vile na wana haki zao Allah kawaumba. Na pia wana siri zao wanyama. Hawana akili lakini wana siri zao wanyama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea ngamia akasema, afala yanzuruna ila al-ibli, je, watu hawaangalii ngamia, hawamwangalii ngamia kaifa khulikat. Sasa hatutumzungumza ngamia hapo, lakini nasema tunaona Allah akamtaja ngamia kwamba je, watu hawamwangalii ngamia vipi kaumbwa. Sasa wakizungumzwa ngamia utastaajabu watu wa wanyama wakimzungumza, na hasa watu wanaoshirikia ngamia kwamba ngamia siri zake iko hivi, utastaajabu. Sema yule mnyama utasema kama na akili, maumbile yake na mambo yake. Hiyo siku nyingine itakuja kuzungumzwa, lakini almuhimu kwamba wanyama ndani yake kuna mazingatio makubwa. Sisi tutamzungumza tembo. Tutamzungumza tembo kwa ufupi tu. Tembo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba ndani yake pia na mazingatio. Huyu tembo ana mazingatio makubwa, kwa sababu kwanza ni mnyama ambaye ana kisasi na kisasi chake hakiishi. Hilo ujue unapoishi katika ulimwengu, ujue kwamba kuna wanyama wana kisasi hakiishi. Tembo ana kisasi kisichoisha na wala hakusahau, kimtenda hakusahau, atapita miezi mitatu anajua wewe ni adui yake. Sasa wewe usajabu kama mnyama Mwenyezi Mungu kaumba ndani yake mna mazingatio, hana akili yule, mbona kaeka kisasi? Hana akili tembo, lakini hana akili, mbona kakuka kisasi? Siku numfanya maudhi, mbona anakuka kisasi na hakusahau? Na wanaofuga tembo wenyewe wanajua, na watu wa wanyama wanajua, katika mnyama ambaye hasahau ana kisasi mmoja ni tembo. Kwa hiyo ndio maana hata katika Qur'ani imekuja Suratul Fil pia ipo. Mnyama usione, umeona mnyama ana fadhila pia, ana mambo yake. Ndio maana Allah hawezi kuita sura, tunaona hata sura kaita jina Suratul Al-Fil. Sasa Mwenyezi Mungu kaita tu jina hili. Wanyama wote hawakuona, kwa hiyo kaita kuita Al-Fil, tembo. Suratul Fil. Kwa sababu ya mazingatio ya ule mnyama. Na hata alikuja katika historia ya yule Abraha alipokuwa anataka kuvunja Al-Kaaba. Abraha alipokuwa anataka kuvunja nini? Al-Kaaba ile.
Akenda akapanda tembo mkubwa, nyote mnajua kisa hichi. Alipanda tembo alikuwa mkubwa, anasema tembo huyu anakenda na vuruga, atachukua Alkaba ivute vute ile na tembo na maguvu. Lakini mbona tembo hakuvunja Alkaba? Unaona mazingatio mnyama huyu hakuvunja Alkaba. Abraha akamwamrisha, kishampa amri mpaka kachoka, vunja. Anamsemeza kwa mnyama yule kwa sauti yake ile, anamsemeza tembo kagoma. Abraha akasema huyu mnyama hamaza tembo kakataa, tushukeni tukaivunje kwa mikono. Ni hamjafahamu tu kwamba tembo mwenyewe kasita. Tembo yule mkubwa kasita, na tembo waliobakia wote waliokuja nao wamesita. Ndio ikaitwa Suratul Fil, liilafi Quraish. Alam tara, Suratul Fil, alam tara, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. No, ndio ikaitwa Suratul Fil. Je, umeliona jeshi au watu wa tembo umewaona? Bi ashabil fil umewaona? Alam yaj'al, kaendelea mpaka mwisho wa sura. Si hatuko kwenye tafsiri, tunaelezana tu kwamba tembo pia na ndani yake ana mazingatio. Mnyama huyu ana mazingatio makubwa. Kwa nini? Mwanachuoni mmoja ametoka hadithi hii kwa Ibrahimu al-Khawasi as-Sufi rahimahullahu ta'ala, kala, anasema rakibtu al-bahra, anasema siku moja mimi nilipanda chombo cha baharini, ma jama'atin min as-salihina, nilipanda chombo cha baharini pamoja na kundi la watu wema, nimeingia nalo. Fakusirat bina al-markab, chombo kikavunjika cha baharini kile, kimekuja mwamba kama kimekuja mwamba lakini kimevunjika, majahazi ya mababao, anasema ikavunjika. Fanaja minna qaumun, anasema wakaokoka katika sisi, tukaokoka watu ambao ala lauhin, tumekamata ubao, si wengi tuliokoka, kikundi ambao waliokoka pengine watu 8 au 7 ambao tumekamata ubao. Ala lauhin min khashabi, ubao ambao almarkab, kile chombo mbao zake ile tukakamata. Allah akatupa taufiki tukaweza kukamata kile chombo. Fawaqafna ala sahili la nadri, anasema tukaja tukakuwepo sasa, tukasimama sisi kwenye ufukwe, la nadri, lakini ufukwe ule ndio tukatupiwa kwenye ufukwe, lakini hatujui fi ayi makani huwa, sehemu gani ile tumetupwa kwenye ufukwe. Unajua chombo kimezama, tumeangukia kwenye ufukwe huko. Fa aqamna fihi ayyama, tukafanya makazi masiku, tupo tunahangaika kwenye ufukwe pale, hatuendi mbali, sababu hujui ule ufukwe na kule ndani nini yake, mwitu wake una nini. Anasema tumekaa masiku, la najidu ma naqtatu, hatujui, hatupati ambacho kuweza kula tukashiba, chakula pia hatuna, tunaanza kuzofika hadi zetu. Fa ahsasna bil mauti, tukaanza kupata hisia za kifo hicho, hamna chakula, tutaishi vipi? Hatuna source. Wa aikanna bitalafina, tukahakikisha kwamba sisi tunaangamia, minal ju'i, kutokana na njaa. Maangamio yapo, tutaangamia kutokana na njaa. La mahalata, sema hakuna njia, maangamio hayo. Faqala ba'dhuna li ba'dhi, sisi kwa sisi, akasema mwenzi katika sisi baadhi yetu akasema, taala, ubora njooni jamani, kwa sote tukeni pamoja. Naj'alu lillahi ta'ala, tumjalie Mwenyezi Mungu ala anfusina, juu ya nafsi zetu, an nadaa lahu shay'an, kuna jambo tuliache. Wametiania hiyo, kila mmoja aseme jambo fulani mimi nitaliacha, nitakuwa silifanyi mpaka mwisho wa uhai wangu. Kila mmoja achague jambo gani utakuwa ulifanyi, hata kama ni halali, wenyewe umetiania hiyo. Fala'allahu, huenda Mwenyezi Mungu an yarhamana, akatuonea huruma, fayukhallisuna, Mwenyezi Mungu akatuokoa, min hadhihi shiddati, katika shida hii Mwenyezi Mungu atatuokoa. Kila mmoja atie nia, kuna jambo aliache. Fakala ba'dhuna, mmoja akasema, asumu dahra kullah, mimi nitafunga mimi milele. Kuacha kwangu mimi nitakuwa nafunga, nitakuwa naacha ile tabia kwamba kula, sasa nitakuwa nafunga milele. Nitaacha ile kwamba nitakuwa kula, nitakuwa mimi sasa nafunga milele, nishakuwa nishaacha jambo fulani la kwamba mimi nitakuwa tena sili tena, nitakuwa nafunga tu. Ndio kisha kaacha hivi, kafanya wema, kaacha jambo jingine, kasema hivyo.
Wakala al-akhar, mwingine akasema usalli kulla yaumin, nitasali kila siku kadha wa kadha rak'atan nitasali. Kwa sababu mwanzo nilikuwa sifa hivi, sasa hivi nimeacha tabia ile, sasa hivi naingia tabia nzuri, sasa hivi nitakuwa nasali tu. Kila mmoja anatafuta wema wake kwamba mmeacha hili nafanya hili. Wakala al-akhar, waqala ba'd akasema, waqala ba'd ad'u ladhati dunya, ad'u ladhati dunya, mimi nitaacha ladha za duniani, mambo ya duniani ya starehe yote nitaacha. Ila an qala, mpaka akasema kullu wahidi minhum shay'a, kila mmoja akasema lake, lakini almuhimu kila mmoja akasema lake, wala tulikukupali. Wa ana saqitu. Sasa wewe nielezea kisa sasa, mimi nimo katika lile kundi, mimi nikanyamaza kimya, mimi sijasema kitu, sababu kila nikikitafuta kitu gani nikiache nasikioni. Wewe mmoja aoni niache nini, wenzangu wote washasema. Faqalu, akasema kul anta al-akhiru, sema na wewe wa mwisho, shay'an, chochote useme na wewe zamu yako, wewe hujasema kitu. Falam yajri ala lisani, mimi haijanimpitikia katika ulimi wangu, illa an qultu, najikuta ninasema tu, hata kama umenilazimisha niseme, nikajikuta kwenye ulimi wangu ninasema hivi, ana mimi la akulu lahma filin abadan. Yeye akasema hivyo, mimi sitokula nyama ya tembo milele mpaka kufa. Na tangu hapo haidi tembo yuko hauzi tembo, lakini akatafuta kitu ambacho kitakuwa hakimpi madhara, kitafuta kitu ambacho hakitomsumbua, hataki kiacha. Kwanza kitu yenyewe hakipatikani, kwanza mnyama yenyewe hana haja ya kuliwa na haliwi, bora nitafute kitu hicho. Huyu katumia maarifa, kasema mimi tembo sili mpaka abadan. Unaona, hajatafuta kitu ambacho kitamtesa baadaye, kwamba mimi sili pilau baadaye ikakutesa, watu wako wanakula pilau nakosa. Kasema sili tembo, basi akatamka hivyo. Faqalu, akaambia ma hadha alqaul, wewe unasema nini? Fi mithli hadha alhal, katika hali hii. Tafuta kitu ambacho mzungu anarizika nacho, hicho mzungu hicho hatukipenda cha kweli kwamba huli tembo, sisi tumetafuta vitu vya maana. Sasa unaona, unasema mimi nitaacha hivi, nitafanya ibada mpaka hivi, mwingine nitafunga, mambo mazuri. Wewe umesema umetafuta kitu ambacho si kizuri. Faqultu, nikasema wallahi, namwapia Mungu, lam ata'ammad hadha, mimi sijakusudia kusema hivi kama sili tembo, walakini lakini mundhu bada'tum, toka nyinyi mlipoanza, faahadtumullah ta'ala alai, mkampa ahadi Mwenyezi Mungu juu yake, wa ana a'ridhu, mimi nilikuwa nikipitisha ala nafsi, juu ya nafsi zangu, juu ya nafsi yangu, na kana napitisha we kitu gani, ashyaan kathira, mambo mengi nayapitisha, fala tutawi'uni bitarkiha, lakini kwangu mimi haiwezekani kuyaacha. Kila ninapitisha sema hili siwezi kuliacha, mimi nataka mimi mwisho nikaangukia tembo, tembo naweza nikamwacha, ndio mimi nikatamka tembo. Wala khatara bibali, mimi haijanipitikia katika moyo wangu shay'un ad'uhu lillahi ta'ala, kitu ambacho nitakiacha kwa ajili ya Allah isipokuwa ndio hicho. Wala marra ala qalbi, wala haikupita katika moyo wangu ghaira alladhi lafaztu bihi, isipokuwa ndio hicho nilichokitamka, msinilaumu. Wama ajri ala lisani, wama ujri ala lisani, wala sijapitisha katika ulimi wangu ala lisani illa liamri, isipokuwa jambo tu hilo, mimi ndio limeingia hilo hilo. Falamma kana ba'da saati, wale wakasema haya ndio umechagua hilo kwamba wewe hutokula tembo mpaka ndo maisha yako yote hutokula tembo, basi haya. Anasema falamma kana ba'da saa, baada ya kukaa muda mdogo, saa moja hivi, qala ahaduna, mmoja wetu akasema, lima, kwa nini la natufu hadhihi al-ardha, tusizunguke hii ardhi, tumekaa huko katika ufukwe tu, tuingieni ndani huku, tuizunguke hii ardhi. Mutafarrikina, lakini tukizunguka hii ardhi, tukiingia ndani humu katika hii sehemu ya ardhi, tutawanyikeni, kile huyu ende huku na huyu ende huku, tutawanyikeni. Lakini mtu wetu tutawanyikeni. Fanatlubu qauma, fanatlubu quta, tukatafute chakula sababu tuna njaa, huyu ataende huku ende huku, atakipata chakula tarudi, tukatafute chakula, tuondokeni. Faman wajada shay'an, atakayekuta kitu, andhara bihi albaqina, atawatambulisha wengine waliobakia, bana tayari nimeshapata msosi, tutambulishane, kila mmoja aende, lakini asiwe kimya, ajulishe wenziwe, tuje kula kwa pamoja. Wal mau'idu, na miadi yetu, hadhihi shajara, mti huu hapa. Wakatafuta mtu wenyewe, unajua mti huu ndio alama yao, pengine mkubwa, wasema hapa umepata msosi, mtu aje hapa, tunakutana hapa hapa, ndo kituo chetu hichi hapa, tukipata chakula tuje kula hapa. Ni jambo zuri.
Qala, akasema fatafarrakna fi tawafi, tukatawanyika katika kuzunguka. Sasa kila mmoja anatafuta chakula, anazunguka kwa upande wake. Fawaqaa ba'dhuna, anasema wengi baadhi yetu wakaangukia ala waladin filin saghiri, juu ya mtoto wa tembo mdogo. Katika wale wenzetu wakapata tembo mdogo, kitembo kimetembea tembea kimemkimbia mamake, tembo kidogo imekuta kitembo kidogo, tembo mdogo yule. Falawaha ba'dhuna li ba'dhin fajtama'na. Falawaha, hapo tena baadaye wakaitana ba'dhuna li ba'd, tukaitana fajtama'na, tukakusanyika sote, tukakutana jamani, tayari msosi pale pale sehemu ya mti ile, wakakutana na tembo wao mdogo yule, tukakutana pale, anasema tukakaa. Fa akhadha ashabuna, fa akhadhahu ashabuna, anasema tena wengine ndio tukamkamata yule tembo pale wenzetu wale. Fa akhadhahu ashabuna wahtalu fihi, tena hapo wakamkamata na nini ndio ile kumshirika kumuua, tukasema tukamchinja, hata shawauhu, wenzetu wale wote wale wakamchoma ule tembo, yani wakamchinja ule tembo, wakamchinja, wakamkata mapande, alafu wakamchoma. Wakaadu yaakuluna, wakakaa wanakula. Kwa maana sasa hivi wana chakula walichopata ni tembo ule mdogo, wakawa wanakula. Faqalu li, wakanambia mimi, takaddam wakul maana, na wewe njoo ule pamoja na sisi. Anaitwa yule yeye kasema mimi sili tena, aliapa yule akasema wallahi mimi katika hilo Mwenyezi Mungu najua mimi naapa sitokula mimi mpaka nitaondoka duniani. Aliapa yule. Akamwambia njoo na wewe uje kula, na ana njaa. Faqultu, nikasema antum ta'lamuna, nikamwambia nyinyi mnajua, anni mundhu sa'atin, toka muda huo, taraktuhu lillah, mmeacha huyu kula, mmekwambieni kwa ajili ya azza wa jalla. Wama kuntu liarji'a fi, siwezi nikarudi tena kauli yangu nikasema mimi nile mesili huyo nshaika mimi na nyinyi mkanuna kwamba mliniona mimi mkanuna kwamba labda mimi mjinga, lakini pia na sasa hivi mtaona mjinga zaidi kwa sababu na njaa na simli, lakini mimi nasema vile vile mimi simli huyu mazali nishamwekea ahadi mizungu mmeapa. Walaalla dhalika, huenda hilo kadi jara ala lisani, pengine limepita kwenye ulimi wangu, min dhikri lahu, kumtaja huyo, huwa sababu mauti, pengine ndio sababu ya kufa kwangu, min bainikum, baina yenu, pengine mimi kila tu wewe nakufa. Kwa hiyo mimi huyo sitokula, nyinyi kuleni. Lianni ma akaltu shay'a mundu ayami, mimi sijala kitu muda masiku, ndio hivyo sijala kitu cha maana. Wala atmau, wala situmai fi shay'in akhar, kitu kingine mie. Wala yarani Allahu azza jalla, nastaki mzungu anione, anqudhu ahdahu, navunja ahadi kwa mzungu. Mimi nimesema sili na mmeapa mie sili. Walau mutu jua, mimi japo nitakufa njaa. Ana msimamo asema mimi nitakufa njaa, mimi kitembo simli. Walau mutu jaa, jua, japo mimi nitakufa na njaa. Ansema fa'tazaltuhum, kajitenga nao. Wa akala ashabi, wenzangu wakawa namla. Wanamshambulia kweli tembo, wanampiga tembo, wameshamchoma, wakaanza kumla, wanamla, wanamla tembo. Mimi nimekaa. Wa akbala al-lail, usiku umeingia, ushamaliza kula ukiingia usiku. Fa awaitu, minkenda nkalala, ila asli shajarati, chini ya mti. Kuntu abitu indaha, nilikuwa nikilala hapo. Watafaraka ashabi, na wale wenzangu wakatawanyika, linaumi, kwa ajili ya kulala. Falam yakun illa lahdha, hapakuwa isipokuwa muda mdogo, sekunde tu. Wa idha bifilin adhimun, bifilin adhimin, mara tembo mkubwa, kad akbala, anaelekea kwetu sisi, anakabili. Wa huwa yan'aru, anatoa sauti yake ile ya tembo. Wasahrau, na lile jangwa lilokuwa kule, ile sehemu ya ardhi, tadadakdaku, inatikisika. Unajua mzito ule, anasema ardhi inatikisika, chuma kinakuja, tembo mkubwa, tembo lilokuwa kubwa, nafikiri mama mtu huyo. Anasema anakuja bana, ardhi inatikisika, yani binairihi, kwa ile sauti yake anaolia, wa shiddati sa'yihi, na ule uzito wa kule kwenda kwake, vile miguu yake maguu yake yale, unamsikia huyo anakuja, unamsikia sa. Wa huwa yatlubuna, antutaka sisi. Anasema ile picha inakuja tu, antutaka sisi. Sasa nasema tumemla mwanawe, tushamtafuna, tushamchoma mwanawe, tushamla. Faqala ba'dhu li ba'dhi, baadhi yetu akasema kad hadhara al-ajalu, muda ushafika. Fatashahadu, kila mmoja atoe shahada. Hapo ni mtu hapo, ile ndio umepeana hiyo, kila mmoja atoe shahada. Huyu tembo akija abakishi mtu, kila mmoja atoe shahada. Fa akhadhna, sema tukaanza hapo fil istighfari, kuleta istighfar, tukaanza astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kiushakira astaghfirullah.
Shamkera kiumbe cha Allah. Anasema tukaleta istighfar wa tasbihi, wengine wanaita subhanallah subhanallah subhanallah, sababu hali nzito inatisha usiku. Anasema wataraha alqaumu, alafu watu wakatupa nufusa nafsi zao, yani wakajitupa wale watu ala ujuhim, kwa usoso, yani wakalala kifudifudi, kila mmoja anasema alale asiangalie popote, nenda Mwenyezi Mungu akampitisha mtu alitestighfar kwa wingi tu basi. Faja'ala alfilu, tembo akaanza yaksidu wahidan wahidan minhum, anamkusudia mmoja baada mmoja, anakwenda yule tembo anaenda pale alipolala, anamwendea mmoja baada mmoja. Fatashammamahu, anamnusa mkonga wake, anampitisha yule, pitisha mdomoni, mpitisha, ana harufu kali yule, harufu ya mwanae anajua, hata ukimla mwanae anamjua. Kwa hiyo tukikaa duniani tukiishi, mjue vizuri mnyama yule hana masihara. Anasema akaanza kutupitisha, anapitisha yule mmoja ndio anaeleza kisa hichi, na ndio kalala, ndio anazama jicho la pembeni, anaona tembo akamwendea mmoja, anampelekea mkonga wake ule, anamnusanusa min awwali jasadihi ila akhirihi, tangu mwanzo wa mwili wake mpaka mwisho, anapeleka kama hivi, anapeleka hivi, anapeleka. Fa idha lam yabqa minhu mawdhi'a, kama hajapata sehemu ambayo hajainusa, illa shammahu, anahakikisha ninusa. Akipita sehemu afanarudi tena, lazima akupiga checking yake nzito kuliko airport unaona nyepesi. Airport unaona nyepesi. Basi anasema akaanza kupitisha ule mkonga wake. Fa idha lam yabqa minhu mawdhi'an illa shammahu, anasema shala. Alafu tena hapo baada ya kumaliza kunusa anamuona anainua shala, mara ule tembo akainua ihda qawaimihi, moja katika maguu yake ali mmoja akainua, fawadhaahu alayhi, alafu anamwekea naye ule mtu, fafasakhahu, anamvuruga hivi, vinamuona mtu aenda maji mchango anatoka, mtu amvurugika, kishamua. Faidha alima, akijua annahu kad talifa, tena hakikisha tembo shangamia. Mzungu anampa maarifa hayo, anajua wewe kishangamia, akijua kwamba huyu talifa, kad talifa, kwamba kad halaka, akijua tu kwamba tayari kishangamia tu, kasada ila akhar, anamwelekea mwingine, anakuja umejilaza, ndio huwezi kukimbia hapo, kimbia ndo anakutaka wewe, kaa pale chini. Anasema akamwendea mwingine, fafala bihi, anasema akafanya mithlu fi'lihi, mfano wa kitendo chake bil awwal, mwanzo vile vile akafanya, ila mpaka tena allam yabqa ghairi, hakubakia isipokuwa mimi. Anaelezea anachezea kisa, anasema mimi ndo nilobakia sasa, mimi ndo wa mwisho sasa, kama filamu inamaliza kwake yeye. Wake wote tayari ishapitishwa. Anasema akabakia peke yangu, wa ana jalisun, na mimi nimekaa, muntasibun, menyoka, ushahidu, na atoa shahada, ma jara, kwa yote yaliyopita, wa astaghfirullah, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu azza jalla, wa usabbihu, na msabihu Mwenyezi Mungu. Faqasadani alfilu, sasa ananjia mimi, fahina karuba minni, sasa kishankurubia, ramaitu binafsi, nkajitupa nafsi yangu, ala dhahri, kwa mgongo. Alikuwa kakaa yule, akasema acha nilale na mimi. Anasema nikajitupa nikalala. Fafaala bi, na mimi akaja akanifanyia. Anapitishia na unalisa sasa kongo lake la kupitisha katika mwili wake, mkononi wake mkongo wake. Kwa hivyo anasema akanipitishia na mimi, fafaala bi, akafanya mithla shammi, vile vile mfano wa kunusa wewe, kama faala bi ashabi, kama alivyofanya kwa wale wenzangu. Thumma aada, akanirejeshia tena. Unaona, nakwambia airport iko nyuma yuni yake maana surface yake akishampitishia yule tembo ana wasiwasi, anasema fashammani, akanusa. Thumma aada fashammani, kisha akanrejeshia tena akanusa. Daf'ataini, akamfanyia vile mara mbili au thalatha. Anasema mimi nimesahau, lakini huenda hata mara tatu alinifanyia vile, alipisha mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mara tatu. Walam yakun fi'lu dhalika, wala hapa, walam yakun, hakuwa faala dhalika, amefanya hilo bi ahadi minhum ghairi, kwa wale wenzangu isipokuwa mimi. Wale wenzangu nawaona sawa, mfanya mara moja tu afana timba, mara moja tu antimba, kishapata habari ati mara moja. Mimi nimefanya mara tatu, sababu kaona ebo, sema huyu ndio sie huyu na huyu si kwenye grupu yumo. Naona unajua yule mnyama ana akili. Mara tatu wenzangu wote hakufanywa vile. Wa ruhi, anasema roho yangu, fi khilali dhalika, hapo katikati hapo, takadu takhruju, inakaribia roho itoke, fazaa, kwa ile hofu nilikuwa nayo. Thumma laffa, kisha akanizonga, Khurtumatuhu, akanzonga katika mkonga wake ule, khurtumatu ule mkonga wake akanzonga. Sasa sema sasa mimi kifo changu sina kwa design gani nitakuniua huyu, sababu wote hakufanya vile. Anasema akanzonga kwenye mkonga wake ule, akanzonga alayya juu yangu, washalani, alafu akaninua akanipeleka juu. Sasa anasema hapa napelekwa nikirudishwa chini memaiti. Anasema akanipeleka juu na mkonga wake ule, fil hawai, akanipeleka juu. Fadhanantuhu min kadhania yuridu qatli, antaka niue. Fajahartu bil istighfari, hapa nilitoa sauti istighfaru, nilitoa kwa sauti hapa, astaghfirullah astaghfirullah, kwa sauti kaitoa. Thumma laffani, kisha tena akanizungusha tena, akanizungusha bi hurmatihi, kwa ule mkonga wake. Faja'alani fawqa dhahri, kaniweka mgongoni, kanipachika kwenye mgongo wake, kanipachika kama vile kaa hapa. Fantasaba jalisa, mimi nikajikuta fantasabtu jalisa, nimekaa kitako, lakini kimbia siwezi, sina mepale nikubali mateka anavyonifanyia nikubali yule tembo. Anasema hapo tena wajitahadtu, nikanajitahidi fi hifdhi nafsi, katika kuhifadhi nafsi yangu, bimaudhi, sehemu yangu ile nimehifadhi pale, nimekaa kimya kwenye mgongo wake. Wantalaka alfilu, ule usiku hapo msahau sehemu ya usiku hiyo. Anasema tembo akaondoka, yuharwilu, anakwenda mbio, hajapata kuona mbio kubwa. Unajua mnyama ana mbio, usimuone vile ule, sione mzito ule, yule akichanganya ala kwa na hasira na mbio yule. Ansema akatoka mbio, mimi niko mgongoni. Hapo upati ureda, hamna ureda hapo. Hapo huo si ureda, kwa sababu hapo unatafuta roho yako, hapo unatafuta usalama wa roho yako. Anasema tembo akawa yuharwilu taratan, anakwenda mbio sana mara nyingine, wa yas'a taratan, mara nyingine anakwenda mwendo wa kawaida, ule mwendo wake ule wa kukazana ule bubu, anakwenda ule. Wa ana taratan, na mimi mara nyingine ahmadullah taala, namshukuru Mwenyezi Mungu ala taakhiri alajali, muda wangu unachelewa. Nasema mimi muda wangu umechelewa wa kifo, pia namshukuru Allah, mmechelewa kidogo, mmevutavuta, mimi navutavuta kidogo. Wenzake washavurugwa, muda wangu ushavutavuta. Wa atmau fil hayati, alafu nina matumai mimi, nina matumaini ya uhai. Nasema labda mimi nitaishi, labda mimi nitakuwa duniani nitaishi, ndo mateso yangu ndo haya kanika mgongoni. Wa tarata, mara nyingine atawaqau, inanjia an yathura kwamba huyo amenikasirikia. Hii yote ni hasira huyo, kwanza hata kuniua, hasira zake tu kwanza anazunguka na mimi, inamjia mwenyewe kila fikra inakujia, huyu kishakasirika huyu ndo anazunguka na mimi huyu, fayakutuluni, anataka niue. Fauawidu, anasema nikawa ninarejesha bil alistighfar, narejesha istighfaru, ya rabbi astaghfirullah astaghfirullah, wa ana uqasi, na huku uqasi khilala dhalika min alalami, na huku nasumbuka katikati ya jambo hilo, min alalami, na machungu nayapata, waljui waljazai, na napata mihangaiko, napata ile mateso, lishiddati sur'ati, kutokana na ukubwa wa mbio zake. Anasema zinanitesa mbio, anaenda kubwa, na mimi kwenye mgongo ananitesa, ananumiza mbio, anakwenda mbio kubwa, alafu usiku sa'ya alfili, ule mwendo wa tembo, amran adhima, anasema jambo lilikuwa kubwa sana. Falam azal, misja chapo ala dhalika, juu ya hali hiyo, ila an talaa alfajru, katembea na mimi usiku mbio ile, anahangaika na mimi mpaka alfajiri nachomoza. Tangu usiku kama saa 5 saa 4 usiku, saa 5 alfajiri, saa ishachomoza alfajiri, ndo anasema mimi niko mgongoni, ni maji, ni maji kwenye mgongo wa tembo mpaka alfajiri nachomoza. Wantashara dhauhu, mwangaza unaanza kutoka, alfajiri hiyo inaanza kutoka mwangaza. Faidha bihi, najikuta kad laffa khurtumahu, anasema mara kaukunja ule mnini wake ule, kaukunja ale juu yangu, akaukunja, maana anaukunja na ananiletea sana. Sema hapa tena hiyo, anasema fakultu, mimi nikasema kadidana alajalu, sasa hivi ushakaribia muda, wa hadhara almaut, mauti yashafika. Huyu kazunguka na mimi kama advertise tu hii. Hii advertise tukazunguka, we sasa hivi anataka kuniua. Kwa sababu sasa hivi ndo ananiletea mkonga ule, anamleta kwamba sasa hivi njoo, kama vile we babu we njoo sasa zamu yako. Anasema akaniletea mkongo wake ule, wa akthartu min alistighfari, anasema mimi nikakithirisha kuleta istighfari.
Fa idha bihi, mara kad anzalani, anamwona ananteremsha, an dhahrihi, kwenye mgongo wake, birifkin, kwa upole kanteremsha, watarakuni ala al-ardhi, akaniacha juu ya ardhi, warajaa ila tariki, akarejea njia allati jaa minha wa ana la asluku, anarejea njia aliyotokea, mimi siamini, kaniweka njiani. Na yeye sehemu iliona kumbe barabara kubwa ya ndani huko, lakini ni barabara rasmi inapita magari, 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 ni njia kubwa inapita maarufu, lakini ndio njia mwituni porini, lakini njia kubwa kaenda kumweka njiani, zama kiza tembo kaenda kumweka njiani pale zote anaona na kamweka teme alfajiri, kwa alfajiri usiku, anajua huyu atapata tabu usiku kule mwituni, na kamsave kamleta mpaka pale. Naona kwamba anampa nini yake kwamba wewe hukula mwanangu na mimi nakufanyia hisani, wewe nimekupiga checking mara tatu wewe. Kwa hivyo ndo akatupa pale kwenye ujia, anasema nikaekwa pale na tembo huyo siamini mimi. Falamma ghaba anni, alipoondoka tu, sababu haamini, kaka pale pale ne, sababu nakuwa tena huchanganyi, kaka pale pale ne, mpaka alipoondoka kwangu mimi simuoni tena, hata la asmau hassa, sisikia hata zile miguu yake ile sisikii tena. Na nikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fama rafa'tu ra'si, anasema sijainua kichwa changu, hata ahsastu bishamsi, mpaka amepata hisia, napata hisia za jua hilo, na nipiga jua hicho lishachomoza pale, ndo nkainua. Fa idha ana ala mahajjatin adhima, kumbe naikuta njia kubwa pale aliponiweka, ndio asubuhi ilipopambazuka ndio nimeona zaidi njia kubwa, japo ni njia ambayo ya ndani lakini njia kubwa. Anasema famashaitu, nikaanza kwenda nahwa farsakhaini, kama mfano meli mbili, natembea tu hiyo njia peke yangu, jua kama hakuna nyumba huko, kama ni njia tu kubwa, lakini ndani huko. Anasema nikana natembea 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 natembea, hajua naenda wapi, natembea. Anasema meli mbili, fantahaitu, nikaja nikakomea ila baladi, kwenye mji. Alhamdulillah, mbele nakuta mji sasa, nikajua huwa hapa anaishi binadamu. Anasema nikaukuta mji baladin kabiri, mji mkubwa. Fadakhaltuhu, anasema nikaingia kwenye mji ule. Faajiba ahluhu minni, watu wake wasajabia mimi, wakasajabia, unatokea wapi huku, huku hatari, atusende huku hivi na hivi. Wamesajabia wale watu wa mji. Wasaluni, wakaniuliza ankisati, kisa changu, wewe kani ilikuwaje unatokea huku wewe? Nikaeleza kisa chote, mimi nilikuwa na wenzangu kadha kadha kadha, tukawa tunatafuta chakula, chakula tukupata, tukapata mtoto wa tembo, yote wakaeleza. Fa akhbartuhum, nikawaeleza bia yote. Fazamu, wao wakasema na wao, anna alfila, kwamba bwana kuna tembo mkubwa kadisara bi, kapita kwetu sisi, ndio usiku hatujamjua kambeba nani, lakini kwa sijui kama ndio si wa kweli, sababu ile ndio katembezwa usiku mzima anatembezwa na wale wamesema usiku alikuwa mpita tembo mkubwa, fi tilka laila, usiku huo, masiratu ayami, mwendo wa masiku. Lakini yeye kaenda kwa hiyo siku moja, lakini mwendo ni wa masiku, unaonesha kwamba kama atakwenda masiku mengi, lakini kwa maana kapita spidi, huyu tembo alikuwa anapita mbio sana. Ndio wakampele picha kwamba unaonyesha kwamba moto kamhangaisha moto, ndio maana akatabani yule, sababu kapita spidi nyingi akanampitisha, ndio mwisho ndio akamwachia pale. Akaambia basi hapa alipita hapa tembo huyo. Kwa hivyo na yeye akamwambia basi na ndo mimi nilikuwa niko mgongoni nateswa huku na huku mimi ndo pale nahangaika na tembo huyo, Mwenyezi Mungu ameninusuru, ile imenitoka mdomoni tu kwamba mimi sitokula nyama ya tembo mimi mpaka niondoke duniani. Kwa hivyo ile kauli yake kumbe imembeba, imekuwa nusra yake. Allah amejalia ndo nusra yake. Kwa inshallah hichi kina mazingatio. Mazingatio yake nini? Mazingatio yake kwamba Mwenyezi Mungu ameumba wanyama, kila mmoja ana tabia zake, na humu ndani yake tunapata mazingatio, tunapata ndani yake ibra ili kumjua uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wanyama amewaumba lakini wana mazingatio. Ndio kama Mtume za salama alikuwa na ngamia wake, bwana Mtume za salama ngamia wake mwenyewe akimpanda yule ngamia yule, siku alikufa Mtume alikuwa hali tena hajala yule ngamia Mtume yule na ngamia yake inaitwa Al-Qaswa, hajala yule tena, hajala yule. Masahaba anamlazimisha kula, Rasulullah yupo analia tu, machozi yanamtoka sana, analia ngamia alipokufa, hajala we, hajala ngamia njaa, hajala hajala mpaka afa. Sasa mimi wacha niende huko huko. Tizama, no, wanyama wanampenda Mtume wa salama, wanyama wamempenda Mtume kwa sababu Mtume kampanda, na Mtume wa salama ndio alimpeleka, alipanda katika vita vya Ahzab, vita vya Al-Ahzab alimpanda ngamia huyu mwenyewe, akimpenda ngamia yake anaitwa Al-Qaswa, akimwita Al-Qaswa anakuja. Aliposikia tukajuaje?
Na huyu ni ngamia. No, ndio tunaeleza habari, tumeeleza huko tembo, lakini zama pia wanyama, tazama kama ngamia utakuja kumuuliza siku nyingine. Basi huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula huyu. Ile mlijua kwamba ngamia Mtume hakunywa, hakula, hakunywa. Wakimpa maji hanywi, wakimpa chakula hanywi. Maswahaba atakuwa hali gani? Mnyama yuko vile, maswahaba kwa hali gani? Ndio maana maswahaba wengine walikufa wakati wa Mtume alipokufa, kuna maswahaba inasemekana wengine walifariki, wengine kama wamechanganyikiwa, maswahaba wengine mji wameuhama, wamesema mimi tena hapa siwezi kuishi, madhani Mtume hayupo. Mmoja Bilal. Bilal kaondoka yeye, Mtume baada ya kufa sasa siwezi kuishi tena hapa, kwa sababu nikikanta kwa namwaza, nikimwaza mimi nitateseka mimi, bora nitafute mji wa mbali akataka Sham. Kwa hiyo Bilal kaburi lake liko Sham, Syria, kwa Ahmadu Shari liko kule kaburi lake. Kwani naeka kana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani asifie huko? Kahama kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamuoni tena machoni, kipenzi chao, kipenzi cha Waislamu. Kwa hivyo hiyo ndio hali kuonyesha kwamba wanyama ndani yake wana mazingatio. Hapa tumemaliza tembo, lakini pia ngamia ndio zaidi. Ngamia ana mazingatio zaidi kuliko hata tembo. Ngamia ana mambo mengi. Inshallah tutakuja kumaliza siku nyingine inshallah. Kwa hapa tasida darasa yetu ya nusu saa, nafikiri ishafika nusu saa inshallah, ili turejeeni katika pirika zetu za kutafuta riziki na maisha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab tub alaina وسامحنا فيما جنينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا من الليل. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين وادخلنا في جنتك مع الصالحين. اللهم ادخلنا في جنتك جنات باب الريان. اللهم ادخلنا في جنتك جنة باب الريان. اللهم اجعلنا من الصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
مرحبا يا